Idara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Huduma za Lishe kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Nsimbo mkoani Katavi kupitia kitengo cha lishe Septemba 19, 2025 imetoa mafunzo elekezi kwa watoa huduma za afya ngazi ya jamii, yani CWH, wa halmashauri hiyo kutoka vijiji 54 vya halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Mafunzo hayo ambayo yametolewa katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Nsimbo yamelenga kuongeza maarifa kwa watoa huduma hao kwa ngazi ya jamii, jambo litakalopelekea kutokomeza udumavu kwa jamii, hali kadhalika magonjwa mengine yote yatokanayo na lishe ama ukosefu wa lishe. Mgeni rasmi katika mafunzo hayo ya siku moja alikuwa ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, Bwana Martin Mwandiki, ambaye alipata wasaa wa kufungua mafunzo hayo.
Sasa sisi ndugu zetu tukizungumza hilo hatulichukulii maanani. Matokeo yake tunapata changamoto ya kupata watoto wenye matatizo ya lishe. Watoto wengi wakizaliwa wanazaliwa na uzito pungufu. Kwa sababu ya nini? Mama anapokuwa mjamzito akiambiwa bwana mzee, akisha mama anakula balance diet, anakula protini ya kutosha, hasa nyama, mnasema huyu mama anadeka. Ndio eh? Unambia wewe unadeka. Mbona mabibi zetu huko nani walikuwa wahangaiki? Mama mjamzito hata kupata kayai kamoja tu ni shida. Unakuta baba mlevi anakuja amelewa, familia haina chakula cha kutosha. Sasa sisi ndugu zetu tukizungumza hilo hatulichukulii maanani. Matokeo yake tunapata changamoto ya kupata watoto wenye matatizo ya lishe. Watoto wengi wakizaliwa wanazaliwa na uzito pungufu. Kwa sababu ya nini? Mama anapokuwa mjamzito akiambiwa bwana mzee, akisha mama anakula balance diet, anakula protini ya kutosha, hasa nyama, mnasema huyu mama anadeka. Ndio eh? Unambia wewe unadeka. Mbona mabibi zetu huko nani walikuwa wahangaiki? Mama mjamzito hata kupata kayai kamoja tu ni shida. Unakuta baba mlevi anakuja amelewa, familia haina chakula cha kutosha, atatoka mtoto mwenye akili kweli hapa? Mtoto anatoka mzubaifu mzubaifu tu. Alafu unasema unajua sisi bwana, jamii yetu sisi shughuli zetu za kufanya hizi za chini chini tu. Shule sisi sio ya kwetu. Si ndio? Si ndio tunavyosemaga? Si ndio tunavyosemaga? Ndio tunavyosemaga. Badala ya kuwajibika tuweke mambo sawa, sisi tunasema hayo ndio maisha yetu. Mimi mbona nilikuwa nalima tu? Mbona mimi nilikuwa navua tu? Lakini tunataka tubadilike. Sawa? Kwa hiyo niombe mafunzo mtakayoyapata hapa mkafanyie kazi. Niwaombe, kuna changamoto kubwa tulionayo katika wilaya yetu. Ukiacha swala la lishe, mahudhurio ya kina mama kliniki ni changamoto. Bado tuko chini sana. Yaani mama anakuja anakaribia kujifungua. Tunapoteza watoto wachanga wengi. Watoto hawa tunawapoteza kwa sababu mama hakuja kliniki kwa wakati. Vifo vingi vya watoto wachanga vinachangiwa na nini? Na changamoto ya lishe na kutokuhudhuria kliniki kwa wakati. Hivyo tu. Tukiweza kufanikisha hivyo vitu viwili, tutapunguza vifo vya watoto wachanga, tutapunguza vifo vya mama wajawazito.
Mbali na mganga mkuu, maafisa lishe kutoka halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, Nixon Yohanes, Zakina Isa na Jacqueline Kitomari kwa nyakati tofauti walipata nafasi ya kutoa elimu kwa watoa huduma hao.
Lishe duni husababisha utapiamlo na kuathiri ukuaji na uzalishaji katika jamii. Pamoja na kuathiri ukuaji, Lakini pia inaathiri uchumi, maana yake wale binadamu ambao watakuwa wamedumaa au wana utapiamlo wa aina yoyote hawatakuwa na uzalishaji mzuri katika taifa kutokana na kukosa nguvu, kukosa akili. Hivi nikisema kukosa akili ni sahihi? Basi kukosa uwezo mzuri wa kufikiria, sawa eh? Wanasababisha hasara kwenye taifa.
Hizo kilo kazi yake ni nini? Ni kuandaa maziwa. Mama unapokuwa unajifungua unakuwa una akiba ya kutosha kuzalisha yale maziwa kwa ajili ya kunyonyesha. Sasa kama umejifungua, ulikuwa mjamzito, ukaongezeka kilo, ukajifungua haukunyonyesha, ule uzito unautumiaje? Maana kazi ya ule uzito ni kufanya umlishe mtoto. Wewe ule uzito umebaki nao. Si tunajua madhara ya kuwa na uzito uliozidi?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake utafanya nini? Utapata magonjwa. Kwa hiyo kadiri wewe unaponyonyesha mtoto wako unajikinga na saratani, lakini pia unajikinga na nini? Na maradhi mengine kama ya kiriba tumbo, presha na hata kisukari kutokana na uzito ule ambao umefanya nini? Uliozidi.
Inabidi uanze kumshauri kuanzia mimba inavyotungwa. Kwa nini? Kwa sababu tunasema maandalizi ya mtoto yanaanzia kuanzia ile siku ya kwanza. Mama anapo mapokeo ya mtoto baada ya kujifungua yanategemea na mama alijiweka vipi kipindi cha nini? Cha ujauzito. Au usitegemee kwamba utakapojifungua utapata maziwa ya kutosha kama wewe ulaji wako huku kipindi cha ujauzito utakuwa unafanyaje wa kusuasua, si ndio? Ndio maana tunasema kwamba mama mjamzito na anayenyonyesha tunaanza kuanzia anapobeba mimba mpaka anakwenda kunyonyesha. Wanatakiwa wafanyaje? Wale vyakula mchanganyiko. Tumesema.
Baada ya kupata mafunzo hayo muhimu, ulifika wasaa wa wanufaika wa mafunzo hayo kueleza kwa kina umuhimu ama faida ya yale waliojifunza katika siku husika, na si hivyo tu, bali pia namna atakavyotumia maarifa waliyoyapata katika majukumu yao ya kila siku wanapohudumia wananchi.
Kata Revocatus Bomeza, CHW, natoka kata ya Machimboni. Nimekuja leo hii kwenye mafunzo ya lishe. Mafunzo niliyoyapata kwenye kipengele hiki cha lishe, kwanza nimejifunza kuelewa nini maana ya lishe. Pili, nimejifunza aina na makundi ya vyakula. Lakini pia mafunzo haya nitaenda kuyatumia kwenye jamii inayonizunguka. Mafunzo hayo yataenda kutokomeza ulemavu katika jamii.
Francisco Vitus Meza ni CHW ninayepatikana katika kijiji cha Mtisi. Binafsi nimefaidika kwa mafunzo haya. Kwanza kabisa binafsi mimi kama mimi katika familia yangu nimepata kitu ambacho nitaenda kukifanyia kazi katika jamii ninayoenda kuishi nayo. Lakini pia nishukuru halmashauri yetu ambayo inafanya kazi chini ya Mama Samia, mama wetu, kwa kuleta mafunzo haya, kwa maana yanaenda kutuimarisha binafsi na yanaenda kutufanya tupate kitu cha kuieleza jamii na kuendeleza huduma ya lishe bora katika jamii yetu. Tumetambua ya kwamba mama mjamzito pamoja na mtoto mchanga wanahitaji kupata huduma ya lishe pindi mama mjamzito akiwa mjamzito, lakini pia anahitaji kuhudhuria kliniki, lakini pia anahitaji kufuata taratibu zote atakazoshauriwa akiwa katika mahudhurio yote ya kliniki.